Au imechangamka sana.
Imechangamka sana Sana sana.
Imechangamka sana, eh? Imechangamka sana. Nimeona Chadema wapo kwenye mikutano yao ya hadhara. Weekend hii walikuwa pale Iringa. Na John Heche alifanya mikutano ya nje, lakini pia baadaye akafanya mikutano na kutana na wanavyuo, mikutano ya ndani ambayo pia ilikuwa ikionekana na kuzungumza mambo kadhaa. Lakini pia Chama cha Mapinduzi CCM, Kenani Kiongosi yupo kwenye mikutano. Umeona pia Ally Hapi yupo kwenye mikutano, Stephen Wasira makamu mwenyekiti bara pia yupo kwenye mikutano. Kwa hiyo ni siasa. Siasa zimechangamka.
Ndio.
Sasa katikati ya hiyo mikutano yapo mambo yanayoibuliwa. Zipo hoja zinazotolewa huku, zinajibiwa huku, yapo yanayosemwa huku yanajibiwa huku. Lakini yote kwa yote ni katika kuchagiza kwenye siasa.
Ndio.
Miongoni mwa kitu ambacho nilikisikia kwa weekend hii ni kile ambacho amekuwa kikiomba Ally Hapi kwa muda kadhaa, eti Ally Hapi nani, Kenani Kiongosi kwa muda kadhaa amekuwa akisisitiza kwamba anahitaji mdahalo wa wazi wa kwake yeye peke yake na viongozi wa Chadema. Kazungumza mambo kadhaa.
Yaani Chadema wote.
Amewataja pale John Heche, Godbless Lema, Boni Yai, Sugu na wengine, anasema na wengine wote wakae kule afu mimi nikae huku tujibizane kwa hoja mdahalo. Ambao mimi kwa mfano nikisikia wakikubalia kuja hapa basi watakaa, mimi nitapisha hapa. Hapa atakaa mmoja afu kule watakaa wengi, mimi nitakuwa nimesimama kwa hapo na wasikiliza. Natamani nipate huo mdahalo. Mimi niunganishe huo mdahalo.
Wewe unataka kuhost.
Na kama wananisikia, mimi niko tayari kuhost mdahalo. Kama wananisikia niko tayari kuhost huo mdahalo, wakutane.
Alafu sijui, lakini kwa sijajua kwa nchi zetu za Kiafrika, unajua midahalo cha msingi sana. Hivi unajua hivi kwa haraka haraka mtei. Hivi unajua hauwezi kushinda urais Marekani kama Hujahudhuria mdahalo.
kama hujahudhuria mdahalo.
Na wanafanya midahalo miwili.
Watu hawajakusikia.
Ni mojawapo ya factor ya kushinda urais Marekani.
Sasa John Heche akiwa pale Iringa, miongoni mwa alichokizungumza ni hichi hapa, ambapo yeye alikuwa akisema upinzani ule wa kuwekwa mfukoni kwa sasa umekwisha. John Heche sema kwa sasa hakuna tena upinzani wa kuwekwa mfukoni. Upo upinzani imara.
Sawa.
Tulipochaguliwa mimi na Tundu Lissu kuongoza chama hiki, tulisema wazi mambo ya ujanja ujanja na uongo uongo na siasa ya upinzani ya kuwekwa mfukoni imekwisha. Tunataka haki, tunataka haki na haki pekee. Tulisema wazi tunataka uchaguzi huru na haki. Tukienda kwa wananchi wasipotupa kiti hata kimoja, tunashukuru, tunasema wananchi hawakutuelewa, tunajipanga upya. Tukipata viwili tupate viwili. Ndivyo tulivyosema. Siasa za kuitwaitwa, kukaa, kudanganyana zimeprevail kwenye nchi hii for far too long, kwa muda mrefu sana. Tulikataa hilo jambo, na mara tu tulipochaguliwa misukosuko ikaanza. Mara ya kwanza tarehe 9 mwezi wa 4 mwenyekiti wetu akakamatwa. Siku hiyo hiyo ya tarehe 9 mwezi wa 4 Saidi Isa Mohamed aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama, siku hiyo hiyo aliyokamatwa mwenyekiti wetu, fungua kesi eti kudai mali za Zanzibar. Siku hiyo hiyo. What a coincidence! Hiyo ni coincidence ya aina gani? Mama Komu, marehemu Mama Komu amekiri mbele yetu na akaandika affidavit kwamba Sisty Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama, kafungia chama hiki siku 309. Lakini vile vile wakamkamata mwenyekiti wetu wa chama, wamemweka ndani kwa kesi ya uongo siku 430 leo tunavyozungumza. Kesi ya uongo, kesi ambayo ndio kesi namba 1 kwa mujibu wa katiba ya nchi hii ambayo inapaswa iishe, ndio kesi pekee inayoapia kwenye katiba ibara ya 28. Wamemweka ndani mpaka sasa. Baadaye ofisi ya msajili ikasema haimtambui katibu mkuu wa chama chetu. Katibu mkuu aliyechaguliwa kwenye uchaguzi ambao haujawahi kutokea kwenye nchi, uchaguzi ambao ulikuwa wazi, TV nchi nzima zilionyesha, Tanzania haikulala.
Huyo hapo John Heche akizungumza, hiyo ilikuwa ni Iringa, sema upinzani ule wa kuitwa huku, kuambiwa huku, mtu hiki na hiki, anasema hawana tena huo.
Wa kubembelezana,
Upinzani wa kujadiliana mambo, anasema huo saizi kwa kweli hatuna. Hiyo ilikuwa ni moja, lakini kwenye mikutano hiyo hiyo pia John Heche hivi karibuni uliibuka mjadala, walikuwa wakitupiana maneno na baadhi ya makada wa CCM ambao na wenyewe pia wapo kwenye mikutano wakizungumza kwamba ipo namna Chadema imepoteza mvuto. Kwa wakijaribu kuonyesha hizo ni siasa. Kwamba huku wenzetu wale saizi sio chama tena, saizi na hizi na hizi. Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo majibizano. Kwa hiyo pale tumsikilize kwanza Kenani Kihongosi.
Sawa.
Mwanzo nilikwambia wakati akizungumza amekuwa akiomba kwamba wakutane kwenye mdahalo. Anaomba mdahalo. Huyo hapo.
Na ndio maana kuthibitisha hilo, mimi bado nasisitiza waandishi wa habari, nisaidieni kuniitia Heche, Sugu, Lema, Boni Yai na wahitaji kwenye mdahalo wao wawe wote, mimi peke yangu. Nataka tukae mezani. Bado ninawaomba sana na Watanzania wanisikie kwamba nawahitaji niwaeleze CCM imefanya nini na wao wakosoe na niwape data na majibu na takwimu, kwa sababu najua pale hakuna mtu anayejua chochote. Waje tukae tuzungumze.
Hiyo ni nataka nijenge msingi wa kile ambacho nilikisema mwanzo. Yote haya nataka nikusikilizishe yanayotokea huku na huku. Baadaye nitakuuliza.
Mimi ngoja kwanza.
Baadaye nitakuuliza mjadala wangu.
Mimi au msikilizaji na mtazamaji?
Wote, wewe na wasikilizaji na watu wote.
Mbona kama
Yaani wote, wewe mchambuzi na wasikilizaji. Kuliibuka pia mjadala katikati wa kazi za mbunge ni zipi? Kumbuka nadhani alikuwa Ally Hapi alionyesha kwamba John Heche wakati ni mbunge hajafanya chochote cha maendeleo kwenye jimbo lake. John Heche baadaye akajibu kwamba kazi ya mbunge ya msingi sio kufanya maendeleo, kwa sababu yeye sio serikali. Yeye ni kwenda kusukuma hoja bungeni, serikali isikie ifanye. Kwa akasema kimsingi kama kwenye jimbo langu hakuna maendeleo niliyofanya, ilaumiwe CCM ambayo ndio ilikuwa na serikali, kwamba haikupeleka maendeleo kwenye eneo lake la serikali ambalo ni jimbo langu.
Haya bwana.
Unanisikia?
Nakusikiliza. Hoja
Hiyo hoja iliibuliwa na Ally Hapi ambaye wakati anaibua huyo hapa.
Huyu bwana Heche anaweza akabishana kwenye mambo mengine, lakini hawezi kubishana na mimi kwenye taaluma ya sheria. Nimekaa darasani miaka 4 nikisoma sheria. Kwa hiyo Heche aache kuwapotosha Watanzania. Kazi ya wabunge ni kusukuma maendeleo, ni kujenga hoja za kuwatetea wananchi kuhusu maendeleo. Hawa watu hawajitambui, na watoto wa mjini wanasema mbumbumbu mzungu wa reli. Tutapiga nyoka na tutapiga kichwani.
Huyo ni Ally Hapi, mwenyekiti wa umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini
Wa kwanza ni Mheshimiwa Heche, wa pili Kenani, wa tatu
yote hayo ni nataka nikuonyeshe jinsi mashambulizi yalivyo huku na huku, siasa ilivyochangamka. Sasa siasa imechangamka Huo ndio mchangamko wenyewe.
sana sana sana.
John Heche pia kwenye haya, ila Ally Hapi akasema Heche anabishana mambo mengi, lakini amesoma pia shule za CCM. Shule aliyosoma ni shule ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi Ambayo ni sehemu ya maendeleo.
ambayo ni sehemu ya maendeleo.
Sasa kwa nini anabisha? Siasa imechangamka, haijachangamka?
Sasa imechangamka.
Huyo hapa Heche akijibu, je, amesoma hiyo shule? Na kama amesoma, kwa nini sasa anapinga kwamba hakuna maendeleo yoyote yanayoendelea?
Mtoto mmoja wa shule hapo hajui hata wajibu wa mbunge, anasema John Heche amesoma shule ya Bulima ya wazazi. Ni kweli mimi nimesoma Bulima, lakini Bulima haikuwa shule ya wazazi then, ilikuwa shule ya bodi ya pamba. Sisi ndo wameipora sasa hivi, wameifanya kuwa shule ya wazazi, na tukishinda nchi tu vitu vyote hivyo tutavirudisha serikalini siku hiyo hiyo, ikiwemo ofisi wanazozikalia siku hiyo hiyo, zote zinarudi serikalini, zote. Wataenda kupanga mtaani huko. Sijasoma, siwezi kusoma shule ya CCM mimi. Ni Ningeacha shule yake Mungu.
Imechangamka hajachangamka?
Imechangamka kaka.
Sasa tupate mapumziko, tukirudi nina swali kwenye hii uchangamfu wa siasa.
Sawa.
Nina swali.
Unaweza ukabeba vitu.
Okay.
Wembamba wanakuwaga yani hivyo scientifically iko hivyo, yani mwanamke mwembamba ana kurupuka sana. Mimi mnene na kuangalia kwanza, na kuangalia unaongea, na shajua unadanganya. Na kuangalia na kuacha tu miezi yako ipite, miaka yako, na kuacha hata siku nakuja kuambia siku fulani na fulani udanganya, evidence hii hapa.
Tunajua una pilika pilika nyingi sasa.
Mimi kauli mbiu yangu ni kwamba kila mtu ajiulize kwa nini hana bima.
Yeah.
Yaani ushaambiwa bima ni ulinzi, yani kwa nini hauna bima? Na watu wengi kwanza wanasitasita kwa sababu wanajua bima ni gharama, lakini pia hiyo kasumba kwamba bima kwenye kudai kuna mlolongo mwingi. Sasa mimi ni manager wa madai. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninakutana na watu wanaodai. Sasa hivi bima imebadilika sana. Kwa sababu bima ina vijana. Kwa hiyo mlolongo wa madai wa nini ni vitu ambavyo sasa hivi vipo kwa kiasi kidogo sana, inategemea na aina gani ya madai ambayo wewe unadai.
Sababu mambo yanaenda chap kwa chap saizi.
Mambo ni haraka. Manager wa madai niko hapa, ninahakikishia mimi kwamba
Mambo yako chap kwa chap.
Hakuna haja ya kusita kwa sababu bima ni muhimu sana. Na sisi, mimi natamani sana kila Mtanzania awe mkubwa awe mdogo awe na bima. Kwa sababu ya umuhimu wa bima ni nini.
Tumesikia tena kilio chako, na sasa ofa ya cha juu zaidi inaendelea kwenye Azam 2. Vipo vyuma vya kutosha vya moto kwelikweli. Upande wa tamthilia kuna Asa pamoja na My Destiny. Hizi ni simulizi nzuri kabisa za kufuatilia pale, lakini pia kwenye burudani kule sinema zetu pia kuna BSS inaendelea, shindano hili la vipaji ambalo linaibua vipaji mbalimbali. Lakini pia Azam Sports ndio kama unavyosikia michuano mbalimbali ya kimataifa inaendelea, ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea kupitia Azam Sports chaneli zake, utakuwa ukishuhudia michezo hiyo. Lakini pia unashauriwa kulipia shilingi 28,000 upate kifurushi cha juu zaidi, na kama huna kisimbuzi hakikisha unakipata mapema sana ili usipitwe na burudani hizi. Azam TV kimewaka, soko ni moko cha juu zaidi, si ndio Mchungwe? Sasa haya yote ambayo tumeyasikia ya upande huku na huku yananipa picha moja, na natamani uniambie kama picha yangu iko sahihi.
Ndio. Ndio.
Wakati wa uchaguzi mkuu, Chadema haikuwepo, haikushiriki uchaguzi, ila upinzani ulikuwepo, vyama vingine vyote vilikuwepo kasoro Chadema, na wote tuko pamoja tukakubali na tukaamini kwamba upinzani kwenye uchaguzi ule ni wa kutosha, kwa sababu kisheria vyama vipo na vimeshiriki na vimepata kura, vingine vimetoa hadi wabunge.
Haikushiriki, ndio. Vyama vya upinzani vilishiriki.
Kwa hiyo upinzani ulikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo tukaamini kwamba hakukuwa na tatizo lolote, sababu vyama vilikuwepo, vilishiriki na upinzani kila kitu. Baada ya uchaguzi, upinzani uliopo mtaani sio ule uliokuwa kwenye uchaguzi.
Ndio. Upinzani ulikuwa mtaani.
Upinzani ulioendelea baada ya uchaguzi sio upinzani ambao ulikuwa kwenye uchaguzi, kitu ambacho sio cha kawaida kwangu mimi, kwamba ilitakiwa tukimaliza uchaguzi tuendelee kusikia mawe ya Chauma, mawe ya CCM ya kiumana. Najua kweli wametoka kwenye uchaguzi bado wanatupiana hoja. Lakini CCM wenyewe wametoka kwenye uchaguzi na Chadema, CCM wametoka kwenye uchaguzi, CCM wametoka kwenye uchaguzi, mawe yao wanaorusha saizi kama hoja, sio mawe hoja, tutumie neno sahihi, hoja zinakwenda moja kwa moja Chadema.
Chadema hawajashiriki uchaguzi.
Haziendi tena Chauma, haziendi ACT ambao ndio walikuwa washindani wao kwenye uchaguzi, au NLD, sijui UPDP, haziendi tena huko.
Au NLD.
Zinaenda kwenye chama ambacho hakikuwa kwenye uchaguzi. Hii nataka kutufundisha nini kwenye hili lote? Kwamba kuna kitu kilikosekana kwenye ule uchaguzi, au kuna namna tungepata ladha hii kwenye uchaguzi ambayo tuliikosa. Nataka kutuendesha kutufundisha nini?
Umechambua vizuri.
Sijachambua, nimeuliza swali. Nataka kuhitimisha kwamba nimechambua, sijachambua hapo, nimeuliza. Wewe unataka uchambue. Kuna kitu kinatupa picha kwamba kwa nini CCM wanaruka na Chadema saizi Tunaamini kwamba kama ilikuwa kwenye uchaguzi basi haina cha kujadili nao saizi.
Na Chadema ukifikiria haina mbunge
Haina mbunge, haipo bungeni, haipo popote na haina mpango wa kushiriki uchaguzi kwa miaka 5 hii, uchaguzi mdogo wowote, kwa sababu kisheria hawatakiwi.
wala haijakusemesha urais.
Lakini ukienda majukwaani umsikii Chaumma na CCM.
Sawa, swali zuri sana. Nafikiri swali lako limejenga kwenye msingi wa vitu viwili. Moja, lazima uweze kufahamu kitu kinachoitwa political culture. Utamaduni wa siasa za Tanzania, hilo la kwanza. Lakini la pili, lazima uweze kujua kitu kinachoitwa political atmosphere ya Tanzania, yani hali ya kisiasa Tanzania. Chama cha siasa ni taasisi. Ni taasisi ambayo ina watu. Watu wao wanaamini kuna misingi, kuna falsafa na kuna imani. Lakini hao watu hawa huwa wanatengenezewa ushawishi na hicho chama. Sasa ukubwa wa chama cha siasa huwa haupimwi na jina. Narudia tena. Ukubwa wa chama cha siasa huwa haupimwi na jina la chama. Yaani kwa mfano chama kikiitwa Mchungu Party, Mtei Party, Lopokela Party, hiyo sio definition ya ukubwa wa chama.
Ndio.
Chama cha siasa duniani kote unakipima kwa kuangalia chama gani kina ushawishi katika watu. Na kuna sayansi ya siasa, mimi nimesoma sayansi ya siasa Mtei. Chama cha siasa kinapimwa kwa namna gani kinashughulika na matatizo ya kijamii. Narudia tena, chama cha siasa kinapimwa na kinajenga ushawishi kwa namna gani chama hicho kinashughulika na matatizo ya kijamii.
Kinapimwa kinashughulika kijamii.
Mwalimu Nyerere kuna kitabu chake cha Binadamu na Maendeleo alisema kwamba chama lazima kiweze kuwasemea watu. Chama lazima kiweze kuwasemea watu. Yaani chama ambacho kinawasemea watu, kwa maana kwamba kwa kuchukua changamoto zao, hoja zao, maoni yao na hisia zao, chama hicho kikichukua zile hoja na kikisemea jamii, maana inakuja kuungwa mkono.
Ndio.
Sasa ukiangalia katika political culture ya Tanzania kuna vyama vingi kweli, na vyama vyote ni sawa mbele ya sheria, lakini ukweli ni kwamba vyama hivi vinatofautiana ushawishi katika watu, na ushawishi huo unajengwa na namna gani vyama hivyo vinavyoshughulika na watu husika.
Ndio.
Nitakupa mfano mmoja. Kwani Zanzibar, kwani kuna vyama vingi?
Ndio vipo.
Lakini vyama vya upinzani unaweza kufananisha na ACT Wazalendo?
Huwezi.
Kwa nini huwezi?
Ndio hiyo hoja zako za ukubwa wa chama.
Ambao nimesema chama kikipoteza ushawishi, yani okay, ushawishi wa chama unaweza ukahama muda wowote.
Swali la msingi mchungu.
Naomba nimalizie hii, ni muhimu nisije nikasahau. Yani ushawishi wa chama unaweza ukahama muda wowote. Unafahamu ukienda kule Zanzibar kulikuwa kina chama kinaitwa CUF. Kilikuwa kina ushawishi. Lakini ule ushawishi wa CUF kumbuka ulihama siku moja tu baada ya kiongozi mmoja kuitwa Maalim Seif Sharif Hamad hayati kuhama chama.
Nakumbuka.
Maana ni kwamba wanasiasa ambao walikuwa wanasemea jamii ya watu walivyohama upande mwingine, maana ushawishi ukahama.
Ushawishi ukahama.
Sasa chama cha Chadema na Chama cha Mapinduzi kuna mizania ya political culture, yani utamaduni wa kisiasa Tanzania, vina nafasi ya kipekee kuliko vingine. Umeelewa? Ndio maana hoja kwa mfano akiitoa John Heche inakuwa ni tofauti na mwanasiasa mwingine wa upinzani.
Wakati Chadema, twende tu.
Si nimekujibu swali lako au hujaridhika?
Nabii nipokee majibu. Wakati Chadema wanatangaza kutokushiriki uchaguzi, nakumbuka tulifanya vipindi vingi sana hapa tukijaribu kuangalia athari zake, itakuwaje ndani ya chama, itakuwaje kitaifa, siasa itaathirika vipi. Na wasiwasi wa watu wengi ulikuwa ni Chadema kuanza kupoteza ile power yake, kupoteza mvuto kwa sababu hawatakuwepo kwenye uchaguzi, maanake hawatakuwa na wawakilishi.
Kupoteza mvuto.
Baadaye wakirudi kwenye hoja za msingi huko majukwani hawataeleweka kwa sababu hawapo kwenye mfumo wa kuweza kukosoa vitu vitokee. Nini kimetokea? Wanarudia, ukifuatilia unagundua wako pale pale, wamekosa tu wawakilishi bungeni.
Lakini hoja zao za majukwani wakati mwingine ni kubwa kuliko ambazo zinatolewa kwenye maeneo ambao wangeweza akatoka mabungeni.
Unajua mchambuzi mzuri huwa kuna kitu kinaitwa scenario building, yani kuitazama kesho kutokea leo. Mimi nisha kusema hapa, nakumbuka zamani kidogo tulikuwa tunafanya uchambuzi, nikasema kwamba kwa hali ya siasa, sasa haya ni maoni yangu, kwa hali ya siasa za Tanzania inawezekana unawezekana unaoitwa upinzani hautatokea tena katika vinavyoitwa vyombo vya wawakilishi.
Kivipi?
Yani umesema vizuri hapo kwamba kuna chama ambacho hakikushiriki uchaguzi, yani hakipo, maana kina wabunge, hakina madiwani.
Na madiwani.
Lakini hiyo sio factor ya kusema chama ni kikubwa au kidogo.
Sio kikubwa.
Nasema hivi, ukubwa wa chama duniani kote unapimwa chama hicho kinavyoshughulika na watu. Umeelewa? Tupa mfano mmoja. Kuna chama kilikuwa kinaitwa ANC Afrika Kusini. ANC kilipigwa marufuku kufanya siasa South Africa. Lakini ANC ndio chama ambacho kilikuwa kina nguvu South Africa. Umeelewa? Kuna chama kilikuwa kinaitwa Frelimo. Kuna chama kilikuwa kinaitwa ZANU PF cha kina Robert Mugabe. Sasa influence ya chama inatengenezwa na namna gani chama hicho kinashughulika na wananchi. Yaani kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kinavyoshughulika na wananchi wa Tanzania kuhusu maisha yao, hoja zao, matarajio yao, chama hicho kitapendwa na wananchi. Chama cha ACT Wazalendo kikiwa kinashughulika na matatizo ya Tanzania, kwani kuzungumzia matatizo yao, na wananchi watakifuatilia. Chama cha NLD, chama cha Chadema, chama chochote kile. Kwa hiyo lingine vile vile ukubwa wa chama unajengwa na kuwa na political figure maarufu. Umeelewa? Yaani kwa mfano wewe ukianza kuhesabu makada wa Chadema na makada wa CCM, yani tunamaanisha viongozi wenye sifa ya kitaifa. Kaka, unaweza kufananisha na chama kinachoitwa Mchungu Party.
Kweli.
Yaani makada ambao walikupo hapa, tulikuwa tunazungumza kuhusu Peter Msigwa. Maana ni story of the town.
Ndio.
Hapa tunazungumza kuhusu Kenani Kihongosi, ni story of the town. Hapa tunazungumza kwa mfano labda kuhusu John Heche, ni story of the, kwa sababu hawa wanasiasa kumbuka wamejenga hii profile. Jamani, profile wamejenga kwa muda mrefu.
Profile kwa muda mrefu. Dakika moja ya mwisho, tuna muda mchache sana. Dakika moja tumalize. Kwa haya yote haya, tunaweza kuhitimisha kwamba huenda CCM haikupata changamoto kubwa kwenye uchaguzi.
Sasa mimi sijui, ile siwezi kujibu kama alipata changamoto kubwa
Umetumia neno huenda.
kwamba
Huenda ingepata changamoto kubwa zaidi ingeshiriki na Chadema.
Obvious duniani kote kuna chama kinaitwa Labour na Conservative. Kuna chama kinaitwa Republican na Democrat. Sawa eh? Kuna chama kinaitwa CDU, sawa, na Social Democrat. Duniani kote kuna chama kinaitwa ACT na CCM. Yaani kuna kila nchi kuna vyama ambavyo vina mizania sawa ya kiushindani. Maana sasa ni kwamba vyama hivyo vikiwa katika uchaguzi, obvious uchaguzi huo unakuwa ni wa tofauti kama kimoja kisingekuwepo. Yaani kwa mfano leo hii labda sasa okay, Chama cha Mapinduzi labda akijengea labda kuna uchaguzi. Maana ni kwamba mashabiki wa Chama cha Mapinduzi wasingekuwa sehemu ya uchaguzi.
Ya uchaguzi.
Kwa vice versa, is it true? Bwana, swali lako gumu sana.
Wala sisi tuondoke, tukirejea hapo itakuwa ni time kwa ajili ya habari ya news update, lakini kibiashara zaidi itakuwepo hapa. Asante sana Saa Shomari kutoka Arusha, anasema pia anatufuatilia kwa kina. Anasema nimependa mjadala wenu. Mariseri Boniface anasema niite mwanaharakati na kaa Mahande Ukerewe Mwanza.
Ni swali lako gumu sana.
Haya, asante.
Swali lako gumu sana kaka. Usiulize maswali tena kama hayo. Sitaki maswali hayo.
Hayajibiki.
Umesema utaandaa mdahalo.
Tanda mdahalo. Na hili naliomba wazi kwamba ule mdahalo ambao wanabishania wauandae, japokuwa nilimuona John Heche akisema
Na uzuri ni kwamba wenyewe washasema wanataka mdahalo.
John Heche alisema hataki, wanataka watume Chaso sijui waende vyovyote vile, lakini natamani mnishirikishe aidha hata kwenye kipindi chetu basi tuendeshe huo mdahalo, tuweke wazi. News update inafuata hapa muda mchache ujao.